Mkuu wa operesheni na mafunzo jeshini Brigedia Jenerali Alfred Kapinga amesema Jeshi la Wananchi wa Tanzania limepata ugeni kutoka nchi za Afrika Mashariki kuja kufanya mazoezi ya pamoja yatakayohusisha makamanda wa ngazi za juu. Kauli hiyo ameitoa alipozungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam na kuweka bayana mazoezi hayo yatakuwa kwa takriban siku 17 huku yakishirikisha vyombo vya ulinzi na usalama vyote, wizara na idara mbalimbali za serikali, ambapo idadi ya makamanda 300 kutoka nchi tano Afrika Mashariki watashiriki.
Nini maudhui ya zoezi? Maudhui ya zoezi hili yamejikita katika mambo makuu manne. Kwanza, yamejikita katika operesheni za ulinzi wa amani, Peace Support Operations. Na maudhui ya pili yamejikita katika kupambana na ugaidi, counter terrorism. Maana hili ni tishio kubwa sasa hivi hasa katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Zoezi hilo pia limejikita katika kupambana na uharamia, counter piracy. Kama unavyoelewa ndugu waandishi, kwamba nchi za Afrika Mashariki kuanza Kenya na Tanzania zina ukanda kuwa bahari ya Hindi, ambayo mara nyingi ilikuwa imekumbwa na matukio ya kutekwa kwa meli zetu. Kwa hiyo zoezi hili limejikita katika kupambana na aina zote za uharamia katika bahari.